Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya alayhi afdhalus salatu wat taslim wa ba'd. Mimi hapa ni Sheikh Abbas Osman Bantulaki, mwenyekiti wa taasisi ya Zamzam Center ambayo leo hii tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka 2024 tunaelekea Saudi Arabia kwa kutekeleza ibada ya umra ya mwezi Disemba hii inshallah, na msafara wetu utakuwa na watu 30 na tunaondoka hapa kwa kutumia ndege mbili, ndege ya Ethiopia Airline na ndege ya Emirates, na inshallah tutakuwa huko kwa muda wa siku 10 mpaka 12. Ratiba yetu inaanzia Madina, tutakaa Madina pale kwa muda wa siku 5, alafu tutaelekea Maka kwa muda wa siku 5 inshallah. Baada ya hapo tutarudi Tanzania kujiandaa na umra nyingine ambayo ipo ndani ya Shaban, na umra ya mwisho itakuwa ndani ya Ramadhani.
Wito wako kwa mahujaji ambao wanatamani kwenda Umra, unatoa wito gani kuhusu na mambo gani ambayo taasisi yenu inayafanya kwa mahujaji wake?
Kwanza wito wetu kwa watu wanaokwenda umra, hizi umra sasa hivi ni fursa, na kila mwenye uwezo anaweza kuitumia fursa hii ya umra kwa sababu ni masiku machache, aitumie. Na hii akiitumia inamtia hamasa ya kuelekea ile kufanya ibada kubwa ya haji, ambayo kwa mwaka huu utaratibu umebadilika, na tunatoa hii muda huu tunawahusia mahujaji waliotia nia kwa kwenda hija ya mwaka huu 1446 Hijiria sawa na itakuwa 2025 wafanye 15. Ikifika Februari 15 mwaka huu system zote zinafungwa. Kwa hiyo kwa mtu atakayekwenda kwa taasisi yoyote ile hatopata tena fursa ya kufanya hija kwa hija hii. Kwa hiyo tunatoa mwito hasa, ama kwa wale watu wa umra wanaokusudia kwenda umra ya mwezi wa Ramadhani, basi sisi mlango uko wazi, tumeshaanza kujiandikisha, na umra wa mwezi wa Ramadhani ni dola 2500, 10 la mwisho.
Shukrani. Sasa kuna hao mahujaji ambao mnaondoka leo.
Ndio
Umesema mnaanzia safari yenu Madina mpaka mnamalizia Maka. Tarehe ngapi mnatarajia kurejea nchini hapa?
tutarudi mchini tarehe 2 inshallah biiznillah Januari.
Tarehe 2 mwezi wa Januari.